Kwanza mimi nimefurahi na nimefarijika sana kwa mafunzo niliyoyapata. Lakini kwa kiasi fulani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sina mashaka wala sina wasiwasi wa kustaafu. Kwa sababu ninachokielewa kustaafu na kazi hivi ni vitu kawaida. Kama mtu yuko hai akiwa akapangiwa na Mungu, iko siku atafanya kazi, ikiwa uraiani, ikiwa serikalini. Lakini iko siku vile vile Mungu atamhitaji kwa kumuondoa, ama ukifika muda wake atastaafu. Kwa hiyo hivi vitu nimevichukua ni kama vitu vya kawaida, wala sina wasiwasi, wala sina tatizo lolote. Namna vile nilivyojipanga, na imani kubwa kwamba huenda nikafanikiwa. Ushanifahamu? Kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa kujishughulisha toka asubuhi, sikutegemea tu mahala pamoja. Kama umeingia kazini, basi iko siku utatoka kazini kwa njia mbili, kustaafu ama kufa. Ushanifahamu? Na unapokuwa kazini uhakikishe kwamba na uraia nao vile vile ni haki yako, vile vyote ni haki yako. Kazi haki yako, na kama uhai uraia vile vile ni haki yako. Kwa hiyo unatakiwa unapokuwa kwenye kazi usijisahau na usione kwamba mimi hapa ndo nimefika, iko siku utaondoka. Na unapokuwa kazini basi ujitahidi kwamba ujue iko siku mimi nitaondoka na kuna mahala natakiwa nipatengeneze kabla sijaondoka. Ndo uraiani uko ndo kwa kwenyewe.
ZSSF.